Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Ndugu zangu katika imani, tupo katika eneo la Mahumpi, kata ya Mtipa, katika mji wa Singida, kwenye kituo cha Fadhakir Islamic Foundation, kituo ambacho kimekuwa kina mwendelezo mkubwa katika kuwaelimisha vijana katika dini yao na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuwajenga katika tabia njema. Eneo hili tumejenga msikiti, madarasa na baadhi ya mambo mengi tofauti tofauti kwa ajili ya kuendeleza elimu. Moja katika malengo yetu ni kuhakikisha kwamba walimu wetu wanaishi katika maisha mazuri. Hii ni nyumba ya kwanza kwa ajili ya mwalimu wetu, na hii ni nyumba ya pili ambayo imeishia njiani, haijaweza kumalizwa. Na eneo hili ni kwa ajili ya kujenga nyumba ya tatu. Nia na madhumuni ni kuwa na nyumba tatu, moja kwa ajili ya mwalimu mkuu wa eneo hili, na moja kwa ajili ya mudiri ambaye ni msimamizi mkuu, na moja kwa ajili ya mwalimu ambaye atakuwa ni maalum kwa ajili ya kuhifadhisha watoto Qur'an. Haya yote yanatuhitaji mimi na wewe kwa pamoja tushirikiane na kusaidiana katika kuchangia jambo hili, kwani jambo hili mpaka sasa hivi halijakuwa na mfadhili maalum. Nyumba hii ambayo imeishia katika eneo hili kwa wakati tulio nao, tumejiwekea malengo ili tusiache ikafikia mahali ikaharibika, angalau tuanze kwa kuiezeka, tuinunulie bati na mbao tuiezeke. Kiwango ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kuiezeka nyumba hii ni takriban milioni 10. Halafu tuendeleze mambo ya ndani ya finishing. Kwa hivyo tunahitajika mimi na wewe kuchangia katika jambo hili ili kuna kufanikisha. Kama Waislamu muhimu sana kwetu sisi kuhakikisha kwamba wale ambao ni walimu wetu wanatupatia elimu kwa ajili ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawalinda na kuwahifadhi na kuona kwamba wanaishi katika mazingira mazuri. Mwalimu ambaye anawasomesha watoto wetu dini, basi mwalimu huyu awe anaishi katika nyumba nzuri yenye mazingira mazuri. Na haya ndiyo malengo ya Fadhakir Islamic Foundation. Na kama tunavyoona hapa chini kumechimbwa mfereji huu, mfereji ambao umepitia safari ndefu sana kutoka katika eneo la mwisho wa sehemu yetu ile ambayo kuna kisima. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba maji yamewafikia walimu hawa watakapoishi katika maeneo haya, basi wawe wanaishi pamoja na kuwepo kijijini, lakini wanapata mahitaji yao yote, maji, umeme na kila kitu. Muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanikishe katika kuliendea jambo hili.